Nimefurahi ujio wako kuja nyumbani. Tumeenjoy, tumekula. Kuona kuja lini tena?
Nadhani weekend Jumapili nitakuwa free, nitakuja kukutembelea.
Ah, Jumapili unakuwa free lakini Jumapili mwenyewe muda mwingine nakuwa na mambo mengi.
Unatoka?
Sijajua lakini tutawasiliana.
Okay, sawa, haina shida. Nadhani kama Jumapili utakuwa busy, utanitafuta, utaniambia siku ambayo utakuwa free. Mimi nadhani sasa hivi nipo tu nyumbani.
Ah, kwa hiyo sasa hivi una shughuli.
Nipo tu nyumbani.
Mambo. Hey, mambo.
Poa.
Ah, vipi sehemu mzima?
Salama, sijui wewe.
Ah, safi. Za masiku.
Salama za wewe.
Ah, salama kabisa. Ila siku hiyo hujafanya poa kweli.
Kwa nini shemeji?
Umeondoka hata kuniachia contact yako.
Namba tena shemeji ya nini? Wakati pale ni kama nyumbani tu.
Lakini wewe sio mfalme njozi, huwezi jua kama mimi nipo au sipo. Ni beta ukanipa contact yako. Sifuri.
Au shemeji tufanye hivi? Hii nadhani nipe namba yako wewe. Alafu mimi nitakucheki. Au unaonaje?
Utanicheki kweli lakini?
Ndio.
Sawa. Haina shida, andika.
Da. Yaani yule bwana Zakaria angekuwa penseli, angekuwa hana hata ufutio saizi. Ubaya gani?
Haina shida shemeji. Nadhani nitakucheki.
Basi usiache kunicheki.
Haina shida.
Basi tuwasiliana au vipi?
Haina shida, nitakucheki.
Fresh, bye. Bye.
Haya, kweli. Subiri kwanza afike mbali bana.
We. Nani yule?
Acha kwanza afike mbali shoga yangu. Asikwambie mtu. Shemeji yangu yule.
Kwa nani?
Rafiki yangu, mimi si nampata.
Ah, kwa hiyo hapa ndo mtu wake.
Ndo bwanake. Sana shangana vile namba.
Mashemeji ya siku hizi.
Hata Rinaldo si mtafuti no.
Basi haina shida, tuachane nayo. Kwa hiyo basi mimi nikiwepo nyumbani nitakucheki ili uweze kuja tena.
Haina shida, mimi nimefurahi kwa chakula chako kizuri. Afu isitoshe, sio mazingira huku nimeyapenda.
Uhamie hata huku basi.
Nifanyie mpango shoga yangu, basi ushakuwa mwenyeji.
Haina shida. Basi poa, bye.
Okay, acha mimi niwahi, nadhani muda umeenda. So nadhani tutawasiliana. Wote nitafuta siku ukiwa free. Haina shida shoga yangu, kwa heri.
Poa, bye.
Haya, poa. Afu shoga yangu nimekumbuka. Hata kusema
Nini tena?
bana, juzi umetoka hapa kwa shoga yangu. Tumefika mtaa kati pale. Sisi tukakutana na shemeji.
Nani? YDon.
Ndio.
Ai.
Yule ananitambulisha. Nilikuwa na shoga yangu natoka kwake. Mama akatusimamisha. Bwana shemeji, mambo poa, mzima mzima. Mara sikaniomba namba.
Eh? Kakuomba namba?
Ndio.
Umempa?
Mpe yangu mimi. Nikaona siwe mengi shoga yangu. Kabla shemeji, hebu nitajie namba yako, mimi nitafanyaje? Nitakucheki wewe. He, nikasema lazima ujumbe nifikishie shoga yangu. Kwani vipi? He. Mbona sielewi?
Ha, Mungu. Basi dada. Usizunguke shoga yangu, wala nikupe yako. Usizunguke sana. Bwana yule shoga yangu ana umeme.
Umeme
Ameathirika na ukimwi.
Ukimwi?
makubwa. Kwa nataka kuniambukiza na mimi?
Kwani doni gani?
He. Kwani humjui? Si yule kapanda kwa maji umana wewe yule mrefu hivi kapanda hewani maji ya kunde.
He.
Wewe acha tu. Makubwa
Na dogo ya afu.
Mwenye shughuli yangu nimetoka naye.
Niambie koma.
Nikajiona nimependwa dada. Najaliwa mimi. Kumbe kaungua dada.
Kamshenzi anataka kutuua jamani.
Sakaniita kwake. Dada atia sura huruma. Akanionyesha karatasi. Si nikajua nini, kumbe karatasi ya ukimwi. Dada. Nikajikuta mimi shoga yangu sina. Yeye anao. Ila nilichomwambia mimi kwamba tu nitamsaidia vitu vidogo vidogo. Kufua, kuosha vyombo, kumpikia, vitu vidogo vidogo kama hivyo dada.
Hivi anataka tuue yule.
Hata uswaibu wa.
Hebu sikilizia bwana. Kijana gani mnamzungumzia nyinyi?
Shoga yangu. Unakumbuka siku natoka kwako unanisindikiza? Ile kijana tukutana naye njiani pale kaniomba namba ya simu.
Mpaka alikuomba namba ya shemeji yako.
Ndio. Huyo huyo. Sasa ndio mtu wake huyo.
Wewe umetembea naye.
Sitaki hata kuongea dada.
Naye Amina.
Ngoja nimefika.
Naye siku ile tupo pale kanakuomba namba. Kwanza sikiza nikwambie. Wakati tumesimama pale, macho yote akawa ananiangalia mimi, ananikonyeza.
Nilikuwa natumia shoga yangu.
Kwa kijana mwenyewe ndio yule.
Ndio.
Nyie mlivyoenda hospitali mlivyopima imekuwaje?
Haya, namshukuru Mungu nimepona dada.
Mimi namshukuru Mungu zaidi ya mara tatu.
Wote mko sawa. Sasa nyie sikieni niwaambieni, huyo kijana nyie anawachezeni akili. Anawachezeni akili. Wote kaambia ana ukimwi, alafu mmepima nyie hamna ukimwi. Mko sawa. Mwenye namba yake anipe, nimfundishe adabu.
Mimi nishaifuta, sina hata namba yake.
Na kumblock nimemblock.
Wewe si kama ipo ama kwani angalia si zifuta si. Hebu andika hapo shoga yangu.
Nipe namba yake.
Tayari.
Ndio lazima inalo.
Kitu.
Ah, sita.
Ile kwa
14.
Tulieni naita. Halo. Mambo. Nazungumza na Ydon. Ydon. Una shida gani? Maana naona umenipigia simu afu ukiwa unalia. Na nimekuja hapo umekaa tu kimya, uongei. Kuna shida gani inayokusumbua? Unaonekana yani ni mtu mwenye mawazo. Shida nini? Ni nini?
Somo.